Mbele yenu ni mchezo dhidi ya Silver Striker. Tunajua mchezo wa kwanza mlipoteza, kesho ni mchezo wa marudiano ambao tunasema ni do or die. Lazima upate ushindi wa magoli kuanzia mawili kwenda mbele ndo ujihakikishie kufuzu. Kwa kikosi chako unahisi kesho kuna kitu kitaenda kufanyika pale Benjamin Mkapa?
Kuna mtu anaenda kudhalilika.
Kuna mtu
Anaenda kudhalilika. Na hivyo amekuja anatupigia kelele kwenye ardhi yetu ya Tanzania, airport yetu wenyewe, alafu anakuja anatupigia pigia kelele. Kuna mtu anaenda kudhalilika kesho. Wachukue tahadhari mapema sana. Aidha watuombe samahani kabla hatujafanya maamuzi ya kesho uwanjani. Maana kitakachowakuta itabidi tu watusamehe. Wameshinda nyumbani kwao na sisi tuko nyumbani kwetu. Tukiwa nyumbani kwetu tuna kila sababu ya kujivunia kuwepo nyumbani kwetu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tuna kila sababu ya kuqualify kwenda hatua ya makundi kwa sababu uwanja ni wa nyumbani, tunaujua vizuri. Sababu ya tatu ni quality ya wachezaji wa Young Africans tulionao. Hakuna mchezaji wa Silver Striker hata mmoja mwenye uwezo wa kumkuta mchezaji hata mmoja wa Young Africans. Na pale kwa wale wachezaji wa Silver Striker hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans. Ni vile makosa ndiyo yanayosababisha timu inapata matokeo. Timu inayokuwa inapata matokeo haimaanishi kwamba yenyewe haikuwa na makosa ndani ya dakika 90 mpaka washindwe kufunga. Ni vile mpinzani wao anakuwa ameshindwa kunufaika au kuyagundua makosa ya huyo aliyepata matokeo kabla ya mpinzani ya huyo aliyopata matokeo kuweza kuyaficha ili tukaweza kunufaika nayo. Kwa hiyo mimi nadhani kesho tunaenda kuqualify na sio kushinda. Kesho tunaenda kuqualify kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi nadhani wao walishinda dakika 90, lakini Young Africans dakika 90 anaenda kuzitumia kufuzu kwenda hatua ya makundi.
wakati waliposhuka pale uwanja wa ndege wameonekana wakiwa na vibe kubwa, wakija wanacheza, wanaimba. Hii haiwatii hofu labda wana Yanga?
CR Belouizdad alitupiga kwake goli 3. Alivyokuja pale airport aliongea maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku kilichotokea walianza kutafuta msaafu pale uwanjani. Kuna timu nyingine kutoka Tunisia ilitupiga nyumbani kwao goli 2. Walivyofika Tanzania walizungumza maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku walianza kupoteana. Walipigwa goli 3 wakaondoka wanalalamika. Kwa hiyo mimi nadhani hata wao tulichowaandalia wasije wakaanza kulaumu mara marefa, wasije wakaanza kulaumu mara sijui hawajapewa nini. Leo waende mapema wakafanye mazoezi. Tusije tukaanza kusikia visingizio kwamba hawajafanya mazoezi. Tusije tukaanza kusikia mara fulani alikuwa anaumwa. Tunahitaji tuwe wachezaji 22 uwanjani. Tunahitaji kucheza na wachezaji wenye timamu. So wachezaji ambao wana mapungufu tuambiwe kwamba fulani ametoka injury akaja kuwakabili Young Africans. Tunahitaji mchezaji ambaye yuko timamu 100% amethibitishwa na daktari wake, ili atakapokuja kupelekewa moto na Clement Mzize asije akaanza kusema kwamba nilikuwa naumwa, asije akaanza kusema kwamba sijui refa amewabeba Young Africans, asije akaanza kuleta reason ambazo hazina mantiki. Anatakiwa atengeneze utimamu wa mwili, utimamu wa saikolojia kuanzia leo mpaka kesho saa 11 tukutane uwanjani.
Kesho saa 11 unajiamini nini?
Tukutane uwanjani. Kikosi changu ndo kinachonifanya mimi nijiamini. Kwa hiyo na uchu wa matokeo kwa wachezaji wangu, jinsi ninavyowajua, walipoteza mechi ile. Kwa hiyo najua wanaingia wakiwa na uchu kiasi gani wa kupata matokeo. Wanajua wao level zao sio za kuishia hatua za awali. Leo hii tunamtaja Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji ambaye amequalify kwenda kucheza kombe la dunia. Yaani yeye aenda akashiriki kombe la dunia 2026 ili hali timu yake imetolewa kwenye michuano ya kimataifa. Leo unamzungumzia labda Mohamed Doumbia aende aitwe kwenda kucheza michuano ya Afcon ili hali timu yake haijaqualify kwenda hatua ya makundi. Itakuwa ni vitu ambavyo vinafikirisha sana. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wameshaambizana wapi walikosea, nini wanatakiwa wakifanye ili kuhakikisha wanawapatia mashabiki zao matokeo ambayo ni chanya yatakayoweza kutufanya sisi kuqualify kwenda hatua ya makundi. Bosi amesema kiingilio hamna. Ni wewe kunyenyua miguu yako, wewe kunyenyua familia yako. Tukutane uwanjani, twende tukaqualify wote kwenda hatua ya makundi.
Na bosi amesema atafikiria fikiria kutuwekea na pilau. Mimi namwambia atuwekee na ugali, maana kuna sisi tusiokula pilau. Sisi tunakula ugali wa mtama, ule ugali mwekundu na nyama choma na kichuli na kachumbari pembeni.
Na utaka na ugali?
Na ugali ndio, kuna sisi tusiokula pilau. Unajua pilau sio kwamba wanakula wote. Kuna mimi Eliza nisiye kula pilau, nahitaji ugali wa mtama, mboga za majani, kichuli na nyama choma na kachumbari, ili tuhakikishe tunapata nguvu ya kuwabonda hawa wajukuu wa banda na kuhakikisha wanarudi kwao wakiwa na majonzi na malalamiko mengi, na ikiwezekana wakaandike na SNF wakiwapelekea kafu kwamba marefali labda walikuwa upande wa Yanga, refali alifanya hivi, Yanga mara amemfanyia hivi, ndicho tunachokihitaji. Unajua sisi tunatamani tukufunge alafu tukupatie na ruhusa ya kupeleka malalamiko popote unapotaka, aidha uende FIFA, uende kafu, uende TFF. Sisi tunachokihitaji, wewe muda huo unalalamika, umekaa umetafuta plain paper, umechukua na kalamu unaandika barua yako kupeleka kafu. Sisi tuna enjoy, tuko Jangwani tunakula, tunakunywa supu ya ngamia, tuko Jangwani tunakula pilau, tuko Jangwani tunakula ugali wa mtama na nyama choma yenye kichuli ndani yake.
Baada ya kutangazwa kwamba mchezo wa kesho utakuwa hauna kiingilio, upande wa pili wameonekana wakiwazodoa sana, wakisema mnatapatapa, mnaenda kutolewa.
Alafu Tanzania hii timu maskini ni Simba peke yao.
Timu maskini,
Ndio timu maskini. Yaani wao wanategemea gate collection wawalipe kafu. Kwani hujui kwamba walifungiwa na wanadaiwa? Sisi Young Africans bosi hana hizo njaa. Ndio maana bosi amesema ingia bure, tutakuletea pilau, vinywaji. Mimi nimeomba aongezee na ugali. Umeelewa? Maana mimi napenda sana kwenye ugali na nyama, mkulia mimi huwa sifanyi makosa. Kwa hiyo mimi nadhani wao na njaa zao ndizo zinazopelekea waweze kuweka viingilio. Alafu pia una timu yenye mashabiki ambao ni wakorofi, muda wote wanang'oa viti. Ukiwaruhusu waingie bure, nini kitakachoenda kutokea? Lazima wawekee kiingilio. Kwa hiyo sisi mashabiki ambao ni wastaarabu, mashabiki wa FIFA, unatakiwa uweke na hicho kitu bwana, kwamba sisi hapa mashabiki wa Young Africans ni mashabiki wa FIFA.
shabiki wa FIFA tena.
Mashabiki wa FIFA, mashabiki wa FIFA. Semaji la FIFA limesema kwamba kesho kuanzia saa 4, wewe mwanachama, wewe shabiki, wewe mdau wa mpira, geti litakuwa liko wazi kwa ajili yako. Saa 8 litakuwa limefungwa geti. Ila tu uje na ukiwa umevaa jezi yoyote, ila njoo tuliza mshono wako kwenye kiti, uangalie mpira unavyochezwa. So mpira wa makando kando. Ile timu ambayo inaitwa Singizini, sijui Singizini, ile timu ilipigwa msimu jana na Stellenbosch goli 8, wao ndo wanajivunia. Sasa wanatakiwa waje waangalie boli linavyotembea, watulize mishono chini kwenye viti, waangalie mpira unavyoendelea. Wakithubutu kuvunja viti, sisi tunaruka nao, afu tutawaandikia barua kafu wawaongezee faini na wawazuie tena wasiingie na mashabiki. Maana yake hawa watu tumeona sasa wana kichwa kigumu sana, ni vichwa supu sana hawa upande wa pili. Ndio maana walipigwa faini, hakuna mashabiki kuingia, walipigwa faini, hakuna, wakaambiwa watoe pesa. Ndio maana sasa hivi unaona wanahangaika, mara mechi 5,000, mara sijui VIP 30,000 ili wapate pesa ya kuongezea kwenda kuwalipa kafu. Bosi, hizo ni za chini sasa nakupa. Bosi amesema hana pesa ya kuwalipa kafu. Kwa hiyo bosi amesema hana hela ya kuwalipa kafu. Ndio maana wamesema kwamba waweke kiingilio waweze kupata pesa ya kuongezea. Na Jayrutty naye amesema hana hela ya kulipa kafu. Yeye aliingia mkataba wa kuweza kusajili mchezaji na kuweza kutengeneza jezi, so kuingia mkataba wa kwenda kulipa madudu wanayoyafanya wao kwa kuwa wana mashabiki ambao akili zao sio poa. Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki wa Young Africans kwanza mjipige kifua, vimba popote ulipo. GSM kasema hamna kiingilio, njoo uwanjani kuishuhudia timu yako.